Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, hiki ni kijiwe cha Mwanaspoti. Tuko hapa Mwananchi Communications Limited Tabata, pahala ambapo tumekuwa mara nyingi Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kwa ajili ya kipindi hiki kukutana na wadau na kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yanakuwa mezani kwa wakati husika. Mimi naitwa Elias Solomon. Leo tunazungumzia mjadala ambao tumekuta hapa wajumbe wakiujadili jana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Simba Sports Club ilikuwa nyumbani kuwakaribisha Tabora United.
Huyu kacheza huyu. Huyu kacheza, huyu kacheza. Si Aziz Ki hawezi kwenda Simba, Simba hana hela.
Alishuhudiwa nyota wa Yanga MVP wa msimu uliopita Stephane Aziz Ki akiutazama mchezo ule.
Anaweza kaja ujinga kama huu. Nani kauliza?
Sasa kuna mdau ameibuka kwamba Azizi bwana anaipenda Simba.
Hawezi kuuliza. Aziz Ki hawezi kwenda Simba kwa sababu hawana hela.
Unasema hapo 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 hapo
Yaani ubishi ambao uliokuwa hapa sawa ndugu yangu, kwamba watu wa Simba wanasema kwamba Yanga haina pesa, kwamba wao wanadai kwamba Simba wana uwezo wa kumsajili Aziz Ki, lakini kwa sisi
Kwa sababu jana alienda uwanjani.
kwa sababu ya jana Aziz Ki alionekana kwenye mchezo kati ya Simba na Tabora United uwanja wa KMC Mwenge, lakini tunawaambia hao mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba kwamba Aziz Ki ni mtu wa football, ni mtu wa michezo. Na ndio maana kama unakumbuka hata ligi ilipokuja kuisha ulikuwa unamkuta anacheza basketball na Dar City, umenyelewa kwamba yule achagui mchezo, imradi kwamba ni mchezo kwake yeye ni furaha, sio umenyelewa, pia ni kazi yake na kitu ambacho yeye anachokipenda. Pia tumekuja kwenye ubishi wa kuzungumza kwamba Aziz Ki wanataka itwa Simba wamsajili. Sasa mimi nawaambia wanachama au wapenzi wa Simba, Simba hawana pesa ya kumsajili Aziz Ki. Iwe amemaliza mkataba Yanga au bado ana mkataba Yanga, hawana uwezo wa kumsajili Aziz Ki Simba, kwa sababu Simba hawana bosi mwenye pesa. Ila
Ila kuniambia GSM ule ndio bosi mwenye pesa zaidi hapa na ndio maana kabaki.
GSM tunamsifu kwa sababu ameweza kumbakisha Aziz Ki kwa gharama. Fikiria vilabu vya Tanzania, hakuna kilabu hata kimoja ambacho kinaweza kikashindana na Mamelodi. Sio umeelewa ndugu yangu? Kifedha, kiuchumi. Hakuna kilabu chochote hapa Tanzania ambacho kinaweza kikashindana na Mamelodi hapa Tanzania. Lakini GSM amesababisha kuwapiku Mamelodi. Aziz Ki ambaki wapi? Tanzania. Na sio Tanzania tu, kabaki kwenye klabu ya Yanga.
Lakini so unajua bajeti ya Simba ya usajili haujasikia wewe ndugu yangu.
Bajeti ya Simba wao wanavodai ni bilioni 7. Lakini mimi ni mtu wa mpira kwa sababu nimecheza mpira. Sio mwenyewe kakangwe, mimi ni mtu wa mpira na pia naujua mpira na sheria zake. Kwa kikosi cha Simba ni uongo. Kwa sababu hata bosi wao mwenyewe yule, hata bosi wao mwenyewe Mo bado, yani ukimhoji leo anakuambia bilioni 20, ukimhoji kesho bilioni 200. Kwa hiyo bado hata yeye mwenyewe ana mkanganyiko wa bajeti yake ambayo Simba anaiweka. La, hana uhakika na bajeti yake ambayo Simba shilingi ngapi kaiweka. Lakini kwa GSM humkuti kuhojiana na mtu yoyote. Na ndio maana ukimhoji anakuambia Yanga bingwa, kwa sababu anapenda vitendo kuliko maneno. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa sisi mimi ni mwanachama wa Yanga. Mimi ni mwanachama, sio shabiki, ni mwanachama wa Yanga. Kama ni mwanachama wa Yanga, kwa niaba ya wanachama wote wa Yanga, tunamkubali nani mwekezaji wetu GSM, Ghalib GSM, kwa sababu ameweza kumbakisha Aziz Ki kwa gharama yoyote. Ukirudi nyuma, msimu wa nyuma Mayele alikuwa yuko Yanga. Baada ya msimu kuisha, Mayele alikuwa ana namba nzuri sana kwenye mpira. Lakini huyo GSM alijaribu kumbakisha. Na ndio maana ulikuja hadi kwenye mshahara milioni 35 Yanga walikuwa kumbakisha nani Mayele. Lakini Mayele inaonekana kwamba hiyo timu alikoenda na ilikuwa ni hela kubwa zaidi. Sidhani kama Simba kuna mchezaji yoyote pale ambaye anapata kuanzia milioni 26, hayupo. Lakini Aziz Ki kwa safari analipwa hiyo hela hiyo. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi nawaambia wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, bosi wao Mo aache maneno, awekeze hela kwenye timu yake ili timu ifanye vizuri. Mimi ni mtu wa mpira. Simba ikiwa iko bora, Yanga akiwa bora, Azam akiwa bora, tunatengeneza ligi ambayo lenye ubora, ligi ambayo lenye ushindani. Lakini kwa sasa naweza nikasema ligi ya Tanzania timu bora ni moja tu, ni Yanga peke yake. Sasa bado hata Azam bado. Hata Azam amesajili sana majina ya nje, lakini sio kwenye uhalisia wa uwanjani kwenye pitch. Kwa hiyo Simba watengeneze timu. Watengeneze timu ili wafike kwenye quality wa Yanga ulio sasa, ili tulete ligi yenye ushindani.
Ila kwa sasa ligi yetu timu ni moja tu, Young Africans ndio timu bora kwa ukanda wetu huu.
Mwanzoni kabisa aliyeuleta mjadala ndugu yetu hapa, naye ngoja tumsikie. Bwana ana kipi cha kuzungumza? Bwana jamaa anasema kwamba hakuna timu hapa Tanzania yenye uwezo ya kupata huduma wa Stephane Aziz KI. Jana alienda tu pale kwenye uwanja wa KMC Complex kwa ajili ya kuburudika kwa sababu ni mtu wa mpira.
Ni kweli alienda kwa sababu alienda kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Lakini Simba hautakuta wanaenda labda wachezaji kwenye mpira kwa labda sehemu ya Yanga, labda wanacheza Yanga, hautakuta mchezaji anaenda kwanza kufanya nini, unaona? Kwa sababu mapenzi yake bado anataka kuonyesha kwamba bado anaitamani Simba, kuichezea Simba, anaipenda, unaona? Aziz KI hatuna, sio kwamba hatuna uwezo wa kumsajili Aziz KI sisi, hela ipo, unaona? Tumesajili wachezaji wazuri mbalimbali wenye hela, wengine wamekuja MVP, wengine wametoka wapi, unaona? Wachezaji wazuri. Sasa huyu jamaa eti anatuambia eti kwamba eti sisi hatujacheza mpira, eti kisa mtu eti hajui kucheza mpira. Kwa hiyo ina maana nataka kuniambia mtu ambaye hajui kucheza mpira ndo hajui mpira. Sasa tu tusiongopeane, kuna wakati mwingine tuongee ukweli, unaona? Sio kwamba eti GSM ana hela gani ya mbona Mayele wameshindwa kumbakiza Mayele? Wana hela gani ya Mayele? Mayele mwenyewe wameshindwa kumbakiza Mayele. Mayele mpaka ameondoka huyu hapo, wameshindwa kumbakiza. Wana hela gani? Alafu leo anasema si Aziz KI si nini si tushinde kumpa hela Aziz KI sisi, hela shilingi ngapi? Aziz KI ashindwe kwenda kwa Simba kwa hela shilingi ngapi? Tumesajili wachezaji wangapi wenye hela? Tunataka tuambizane ukweli, unaona? Sio tunasikiliza tunatoka kule japo wengine hatunanili mpira. Tunakuja hapa tunaongea ukweli. Hapo sisi kwamba mtu unakuja kumwongopea bana, sisi Aziz KI hatuna uwezo wa kumsajili, na hiyo haipo. Unaona? Sisi hela Simba ipo. Unaona? Na Simba bado itaendelea kuwa Simba. Unaona? Kwa hiyo sisi hela tunayo ya kumsajili Aziz KI. Sio kwamba hatuna. Na sio si bilioni ngapi huyo anayesema kwamba si bilioni 7 au bilioni ngapi, si Mo mara anasema bilioni 20 zinatoka. Yeye amejuaje kwamba bilioni 7? Ana uhakika gani? Ana uhakika gani kwamba Mo ana bilioni 7 si mara bilioni 20 mara si nini? Yeye anajuaje? Hivyo vitu anavitoa wapi? Ndani ya asili ya Simba anavitoa wapi?
Bwana, tumewasikia hapa. Ndugu yangu naye kuna muda ulikuwa unachangia, unaegemea upande huu au uko upande huu, na sababu zako ni zipi kwenye
Sababu zangu
shika kabisa ndugu yangu?
mimi ambazo zipo kwa jamaa wangu. Kitendo cha kusema Simba hawana uwezo wa kumbakisha au Simba hawana uwezo wa kumsajili Aziz KI. Aziz KI mojawapo cha kwanza nachotaka kukizungumzia, Aziz KI ni mtu wa falsafa, mtu anayependa mpira. Hapa hakuna kwamba tunaongelea ushabiki wala nini, tunamwangalia mpinzani wetu. Aziz KI amekuja kuicheki game ya nini? Ya Simba. Sasa kitendo cha kuicheki game, mjadala unaokuja kwa sisi mashabiki kwamba Aziz KI anaipenda Simba. Lakini sisi kisaikolojia kwetu, kwa sababu ni mashabiki, maneno ambayo yanatupelekea Aziz KI kusema anaipenda Simba ni kipi? Kulingana na zile yani philosophy zake, timu ikienda kucheza Simba anakuja. Sijamuona Aziz KI, mfano niseme Geita Gold au Kagera anacheza taifa, anaenda kuangalia. Ushawahi kuona? Aha. Sasa chukulia Aziz KI game ya Simba ikiwa inacheza kwa sajili zake za watoto wa miaka 17, 18. Sasa anaenda kuangalia, hawezi kusema Geita kuna watu wana miaka 45, miaka 36, saizi tumeshajipata tuna vijana wadogo sana pale. Anasema ngoja nikaangalie wenzangu. Sasa kila muda anakaa na wazee wenzake pale. Watajadili kipi? Ataangalia nani? Afu kitendo cha kusajili Aziz KI Simba wanacho. Simba imemsajili nani golikipa mkubwa pale Ayubu. Kwa pesa ndefu. Kwa nini washindwe kumchukua Aziz KI? Kwa nini wamshindwe kumchukua Pacome? Ni nini sasa?
Bwana tumekusikia. Bwana Benchika, kipaza sauti kinahamia kwako. Benchika. Bwana, umeisikia mada mezani hapo.
Asante. Kwa majina naitwa Saidi Nakale, maarufu naitwa MC Kijusi au Benchika. Mada nimeisikia.
Lakini kuna mada zinazozungumziwa za kishabiki, lakini kuna namna utendaji kwa majukumu ya kiutendaji kupitia kwenye taasisi husika. Kwa hiyo hivi vitu vile tuviondoe. Dhana ya wanaoshindana kuhusu Aziz Ki kuweza kununuliwa au kutokuweza kununuliwa, je, wapo miongoni mwa watendaji au wapo miongoni mwa mashabiki? Kama wako miongoni mwa watendaji, tungeweza kupima uzito wa maneno yao, kwa sababu tungejua ni kwa nini wanasema hapana, wanasema kweli, si ndio? Anasema ndio na anasema hapana, sisi tunazungumzia kwenye nadharia ya kishabiki. Lakini mchezaji huwa anahitajika kulingana na mahitaji ya klabu. So kila klabu itakuwa inahitaji mchezaji kwa kumtaka tu kwa ajili ya mashabiki tu wanavyohitaji. Mimi natolea mfano mdogo, sio Aziz Ki tu. Mashabiki walimlilia Adebayo, lakini Simba kuweza kumchukua Adebayo. Mashabiki walimlilia Kalisa, lakini Simba kuweza kumchukua Kalisa. Mashabiki walimlilia Manzoki, lakini pale tukaona nguvu ya utendaji ilikuwa ndogo kwenye utekelezaji, maana watendaji ndio walichemka, kwa sababu Manzoki mpaka watendaji waliingia kwenye kiki ya Manzoki na mmemleta kwenye mkutano mkuu kwenye uchaguzi, lakini ilishindwa kumnunua Manzoki. Simba alimtaka mchezaji mmoja kutoka kanda ya kati, nakumbuka alikuwa anaitwa Justin Shonga. Simba alimtaka Justin Shonga, lakini mashabiki tulihitaji, lakini uhalisia wa kiutendaji hatukuonyesha kwamba Justin Shonga amemshinda kwa kipengele kipi, fedha au kitu gani. Kwa kuna vitu viwili, kuna mashabiki kumhitaji mchezaji na kuna viongozi kumhitaji mchezaji. Sasa ukizungumzia viongozi kumhitaji mchezaji, kama watakuwa wanamhitaji mchezaji wa aina yoyote kulingana na level zetu zilizokuwa nazo, wanaweza wakafanya jitihada wakampata. Lakini kama haikuwa kwenye sehemu ya mahitaji, unaona, sio lazima kumpata. Hata mfano mdogo tunamzungumzia huyu nani aliyokuja, huyu Debora. Sawa? Debora anakuja huku, tuliambiwa atakwenda Ulaya. Lakini mwisho wa siku amemchukua Simba. Sio maana wale Ulaya walikuwa hawana hela wale Ulaya, hapana. Sio kama vile vilabu vya Ulaya ni maskini kuliko Simba, hapana. Ina maana kuna mahitaji ya klabu umeangalia pia. Ni sehemu gani sisi tunahitaji tuongeze nyama zetu na tunahitaji mtu akalia ipi. Sio unaona vizuri bwana? Lakini Mamelodi, Raja Casablanca, Wydad, Al Ahly, Kaizer Chiefs sio timu za kimaskini. Tayari wenzetu wamejipata, na hata tukitaka tuanze kuweka kwa compete wao na sisi tofauti kiuchumi. Yaani uchumi wao upo juu zaidi. Unakuta wao unazungumzia kikosi, yani mchezaji mmoja ni gharama sisi ya kikosi kimoja. Kwa hapo tunazungumzia vitu hivyo tofauti kwenye nadharia. Ila sasa kwenye ubishani tutaviweka vile haya maneno. Unaona bana? Kwa mimi siwezi kuzungumzia sababu ya kufanya Aziz Ki kushindwa kwa Simba au kutokumsajili Simba. Mimi huko sipo. Unaona bana? Bado sipo huko. Isipokuwa hizi dhana zinabaki za mimi mwana soka. Mimi mara nyingi ukinileta kwenye mada za kishabiki zinashindwa. Yaani mimi mada za kishabiki nashindwa kuzungumzia. Huwa napenda mimi kusikiliza tu mada za kishabiki. Ila tukizungumzia misingi ya mpira, mimi ndo nakuja kuzungumzia misingi ya mpira. Pale napofahamu nitaelezea, na sehemu nyingine mimi mwenyewe nitaendelea kujifunza zaidi, kwa sababu naendelea kuishi na kujifunza.
Aziz Ki kasajiliwa Simba. Kwa ile Simba yako unavyoiona anaongezeka mtu wa namna hiyo, unamuona akicheza pale ama hawezi kufiti kwenye Simba hiyo unavyoiona?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Aziz Ki ni mchezaji. Yaani ukizungumzia sifa ya Aziz Ki, Aziz Ki ni mchezaji kwa timu za ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sio Simba tu, kwa timu za ukanda wa Afrika Mashariki huwezi kumsajili Aziz Ki ukamweka benchi. Sio, unaelewa vizuri? Timu za ukanda wa Afrika Mashariki zote unazojua hizi, sijui kina Tusker au kina nani Gor Mahia, sijui nani, wote auchukua. Mpe Aziz Ki yule timu, bwana Aziz Ki huyu hapa mchukueni. Hakuna timu itakayomweka Aziz Ki benchi, kwa sababu Aziz Ki atakuofa kwenye kushambulia. Aziz Ki atakuofa kwenye spidi, ile mikimbio ya haraka. Aziz Ki atakuofa kwenye position ya kutafuta matokeo, yani sehemu sasa na pasi ya mwisho. Lakini Aziz Ki atakuofa kwenye matukio ya mipira iliyokufa. Umeona huyo mtu jinsi alivyo? Lakini Aziz Ki huyo huyo ana uwezo wa kuwavuta mabeki mpaka watatu wa timu pinzani. Maana yake mchezaji wa namna hiyo ni mchezaji wa aina pekee sana. Ukiangalia ile quality ya Aziz Ki, hata kwa usajili tuliokuwa nao Simba tuliofanya msimu huu Simba, Kwa quality ya Aziz Ki pale, kwa wachezaji wetu tuliokuwa nao pale ndani, bado huwezi kucompare. Tunaelewa vizuri bwana? Kwa wachezaji tuliosajili tu msimu huu sisi kwa zile namba za juu pale, ukichukua quality ya Aziz Ki ukiweka pale, bado huwezi kucompare. Huo kwenye uhalisia. Tukiacha kwenye masuala ya ushabiki. Na ndio maana nakwambia siku zote mimi huwa napenda kuzungumzia uhalisia wa jambo, sio ushabiki wa mpira. Mimi ukienda kwenye mada za ushabiki mimi napenda kuzisikiliza. Lakini ukiniuliza masuala ya kisoka nitakuwa najibu nini? Kisoka. Mimi ukiniambia bwana, jana kwa nini Simba ilipata matokeo? Mliona kitu gani? Pale kuna mapungufu yapi? Bwana, mnaonaje msimu huu mtakaaje kwenye ligi yenu? Bwana, kwenye ushindani wenu, klabu yenu kama klabu mnachukuliaje vipimo? Sasa hizi mashabiki, kwanza mimi nawashauri mashabiki wenzangu wa Simba, sasa hizi tujikite kuangalia mwenendo wa klabu yetu. Si unaelewa vizuri? Tujikite kuangalia mwenendo wa klabu yetu kwa sababu tutabishana leo kiolela pasipo kujua misingi ya klabu yetu kwa msimu huu, baadaye tukaja kufa kwa pressure uwanjani. Kuna misingi tunaisahau kwa kipindi hiki kwenye klabu yetu. Tunaenda kubishana vitu ambavyo havipo kwenye klabu yetu. Kuna vitu sisi vya kujifunza kwenye klabu yetu. Tunahama kwenye kujifunza. Tunakimbilia kubishana na watu ambao tayari wana muendelezo wa matukio. Tutakuja kujikuta tunafia uwanjani kwa sababu mashabiki wengi wa Simba, kwanza naondoa nje mada Aziz Ki. Mashabiki wengi wa Simba hawajatambua usajili wao wa msimu huu waliofanya viongozi ni kwa mantiki gani. Mashabiki wengi wa Simba hawajatambua usajili waliofanya msimu huu viongozi wamefanya usajili wa mantiki gani, wana mipango ipi viongozi juu ya wachezaji wa usajili. Tunajikita kwenye kushindana au kushindania maneno ambayo sisi tunayapeka sana kishabiki kuliko mpira. Na hii shida ya Tanzania, tumeanza kuzipenda timu kabla ya kupenda mpira, na hiki ndio kinachotusumbua sana kwenye vichwa vyetu. Lakini tungeanza kupenda mpira kabla kuzipenda hizi timu, picha tu, yani sura tu inakuelekeza majibu ya tukio. Kuna majibu mengine hayaelezwi kwa mdomo, kuna majibu mengine yanaelezwa kwa sura. Yaani ukimface tu mtu unajua huyu kuna kitu ananiambia, kuna ujumbe kanifikishia. Sasa hiki kitu kwa sisi kwa Simba tujifunze kwanza kwenye timu yetu ndani. Sisi tuache kubishana kina mzee Ndimbo hao. Hao wenzetu washajipata kipindi hiki. Hao wana matukio, wanaendeleza muendelezo matukio yao. Sisi tunaenda kujipanga kwenye kutafuta matukio. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Sisi tumesajili kwanza, tuna mkakati wa muda mrefu. Kwanza washabiki wenzangu wajue, Simba imefanya usajili kwa mkakati wa muda mrefu. Hawana mkakati wa muda mfupi. Ukiangalia namna sajili zetu tulivyosajili. Sasa huu mkakati wa muda mrefu tuliokuwa nao, tusijikite kwenye ubishani ambao haupo. Tujifunze kupitia hapa leo. Tuangalie tulivyoanza kusajili, timu yetu inavyokwenda mpaka itapokuja kubadilika, ili tujifunze kitu kichwani. Yaani kuna vitu wakati tuviweke kichwani kwamba ilisajili pale tulikuwa hivi. Tumeenda mechi 5 6 tumecheza tumefikia hapa. 6 tumeenda mpaka dirisha dogo linafungwa la usajili, tumefikia level hii. Tumevuna nini kwenye usajili wetu wa msimu huu? Tumevuna 1 2 3. Kipi tumekosa? Tumekosa 1 2 3. Tunasubiri duru la pili funguliwe. Tunaenda kwa duru la pili mpaka napoisha msimu, tunaangalia sasa, je, tumeshamaliza msimu, tumefikia wapi? Tulipofikia hapa sasa tunaenda kuboresha maeneo gani kulingana na pale tulipofikia. Hivi ndio vitu ambavyo sasa hivi washabiki wa Simba watakiwa waviangalie sana. Jana umeona mchezo uliochezwa. Simba imeshinda, lakini namna ilivyokuwa inacheza unaiona kabisa bado kuna mahitaji mengi yanahitajika. Jana Simba imecheza. Kwa unaweza kukuta mashabiki wengine wanazungumza mada za Aziz Ki, si KMC, za uwanja KMC. No bana. Kwa matokeo wanafurahishwa ya jana, lakini bado kuna kitu nataka tuendelee kujifunza. Ukiangalia mpaka mpira unaisha, kocha ameingia na wachezaji wake ndani ya dimba kuwapigia makofi mashabiki. Kuna neno pale kazungumza kupitia ile picha ukiangalia. Kuna neno kazungumza. Lakini sisi hatujasoma neno gani kazungumza kocha. Yaani kile tendo cha kocha alichokifanya pale katikati baada ya mpira kuisha, kuna neno kazungumza. Lakini ile neno alizungumza kocha kwa mashabiki wake wa Simba, mimi nikikwambia mashabiki walio wengi hawajajua kaongea kitu gani pale kocha na wachezaji. Lakini neno kubwa ni kuwatia moyo mashabiki wa Simba waendelee kuwa na morali ule ule, waendelee kuwa na uvumilivu. Wao wako pamoja na wao, na wao wanahitaji kufanya kitu kizuri zaidi ili wao mashabiki wafurahi zaidi. Sasa isije jana kapiga makofi, mechi zingine za mbele wakaanza kuwazomea viongozi na mashabiki na makocha. Kumbe ule ujumbe wa jana hawajaupokea na hawajauelewa na maana gani. Leo tunaamka asubuhi tunaleta mada za Aziz Ki. Aziz Ki kashajipata.
Sio unaelewa vizuri bwana? Aziz Ki kashajipata na timu yake imeshajipata. Kuna kitu wanaongezea tu nyama, sisi tunajitafuta. Kwa hiyo sisi tunaojitafuta twende kwenye misingi yetu ya kujitafuta. Tuende zile hatua zetu kwa hatua, hatua kwa hatua. Mpaka ifikie kipindi sasa tufikie hatua sasa tunabishana na mtani wetu, na sisi kuna sehemu tumejipata. Tunayo sei ya kuzungumza juu ya mpinzani. Yaani kuna muda ukikubali kwamba najifunza, jifunze. Kuna muda ukikubali nafanya mtihani, fanya mtihani. Kuna muda ukifaulu sema kweli nimefaulu. Sasa tukienda kwa kipindi hiki sisi Simba tunajitafuta, maana kuna kitu tunajifunza kupitia kwa mtani wetu. Hii misimu mitatu hii tunaichukulia midogo sana, lakini misimu mitatu kwa timu hizi kubwa ni mingi. Ni mingi mno. Ni misimu ambayo lazima ukae chini ujiulize kwa nini misimu mitatu yote. Alafu msimu wa tatu tunaishia namba 3. Tunaenda kwenye ngao ya jamii tunaishia namba 3. Hatukae tukaumiza vichwa kichwani mwetu mashabiki. Sasa hiki kitu tujifunze mashabiki, timu yetu inataka nini? Ina mpango gani? Simba imesajili wachezaji namna ilivyosajili wana mpango wa muda mrefu. Hii mashabiki wajiandae kisaikolojia, waelewe kabisa. Simba ina mpango wa muda mrefu. Simba haina mkakati wa muda mfupi. Picha kamili ya Simba imepanga mkakati wa 24, wa 25, 26. Mkakati wa 24, 25 ukitokea ni bonus. Lakini sio ndani ya mkakati wa Simba. Ukiangalia jinsi ilivyosajili tu, ikitokea mafanikio ndani ya msimu huu tunaozungumzia ni bonus kwa mashabiki. Lakini tuipokee hizi mashabiki na tujiandae kisaikolojia. Maana yake matokeo yoyote yatakayotokea uwanjani kwenye mechi zozote, isifikie kipindi tunaweza kukaa kwenye media tunaweza kusema mchezaji gani yule? Mkono ndo nani? Ukafanya nini? Angalia simu ya Kajefa, sifa za bure, MVP gani? Tutakuja kufikia kipindi tunakufa kwa pressure. Kumbe hatujaelewa misingi ya viongozi, tutaondoa kwenye reli kwenye viongozi. Unajua kuna muda mashabiki wakilalamika sana, viongozi unajua nao wanapagawa. Viongozi wanapopagawa na benchi la ufundi linapagawa, linavurugwa. Wanapiga mahesabu, tukienda kwenye mechi tutazomewa, tutaongewa kitu gani? Ule yani confidence inapungua. Yani ile ya kujiamini wanapunguza, na wanaopunguza ni mashabiki wenyewe wa Simba kutokuwa na uvumilivu. Tusijisahau leo kwa mechi moja. Tusikumbuke masuala ya Aziz Ki kwamba bosi ana hela kwa sababu mechi moja. Tuangalie sisi tupo kwenye mwenendo wa kutengeneza kikosi. Sisi bado tunatengeneza kikosi. Kwenye kukitengeneza kikosi chetu kuna mambo mengi ya kujifunza naenda kutengeneza kwa kikosi. Lazima uwe na pima maji, lazima uwe na biliji, lazima uwe na ile square, sio bwana? Lazima uwe na tape measure, bwana, lazima uwe na konobao, lazima uwe na mwiko, udongo wa kutosha, bwana, ili unapokuja kutengeneza kitu unaenda kwa vipimo vilivyokuwa sahihi. Nimekosea sehemu gani? Biliji, pima maji au nani square mita yangu nimepitisha kidogo nani kushoto kulia, naifanyaje kuweka sawa? Kwa hiyo ndio kipindi cha sisi kukaa kwa makini kwenye ujenzi. Wewe unaanza foundation kujenga, mwenzako anapiga bati, anapiga rangi, alafu unataka kushindana mwenzako anapiga rangi, kweli? Inawezekana? Haviwezi kufanana vitu kama hivyo. Kwa hiyo usajili mchezaji gani kashindwa kuja, gharama ya kumsajili Aziz Ki kutoka kumsajili Aziz Ki kwa thamani ya Tanzania tulizokuwa nazo, inawezekana ikawepo ama isiwepo. Ila siwezi kuzungumza sana mimi kiushabiki kwamba ana hela bosi au hana hela. Mimi huko siwezi kuzungumzia.
Bwana, umemaliza vizuri. Mpe mzee wangu hapo. Mzee bwana, umesikia tulianza kuzungumzia Aziz Ki kwenda uwanjani jana, lakini pia Benchika hapo amezungumzia Simba namna ambavyo wanajenga timu. Timu yako umeiona, bila shaka wewe ni mwananchi. Yanga bado hajacheza mechi yote ya ligi, lakini imecheza mechi moja ya ligi ya mabingwa, wanapambana kwenda katika hatua ya makundi ya michuano hiyo. Nini umekiona kwa mtani wako? Unamuona na safari ndefu kubwa ya kiwango gani kufika kule ambapo wewe upo?
Asante sana, naitwa Michael Ndimbo, tuko hapa kijiweni Mwananchi. Kwanza nafurahi hapa, mtani wangu hapa Saidi amejieleza vizuri sana, na kidogo nampa big up kwa maelezo yake. Ni tofauti na wanachama na wapenzi wengine wa Simba. La kwanza nilitaka nizungumzie hasa kuhusu Aziz Ki kwa mechi ya jana aliyokwenda kule kuiona. Yule ni mwanamichezo, ana fursa anapopata nafasi kwenda kuangalia mechi tofauti tofauti, na ndiyo maana akawa mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri, mechi zinapocheza za upinzani au timu yoyote, hupenda kwenda kuangalia namna gani wenzao wanachokifanya.
Sio kwamba ana mapenzi ya Simba, ili naliondoa. Kuna tatizo moja la wasemaji wa Simba au wanachama wa Simba. Kwa mfano, Simba alichukua mazoezi huku Misri, walikwenda kuonana na Mayele. Ikaja taarifa, oh, tayari Mayele tunampata Mayele. Tukawa tunaangalia tu, si kweli. Au sisi viongozi wa Yanga walivyokuwa na wa makini. Siku ambayo Simba wamefanya mkutano wao kule Manzoki Kisiwani walimleta pale, tukajua labda ndio wamemsajili, kumbe ilikuwa hakuna, nigeresha tu. Viongozi wa Yanga wana msimamo, ndio maana hata kwenye bajeti yao wameitoa na mapungufu yao wameweka wazi, hawajaificha hata kidogo. Lakini viongozi wa Simba mpaka leo hii bado bajeti yao haieleweki. Leo hii tunasikia Mo amesajili timu kwa B7. Unaweza kufananisha kikosi cha Yanga ambayo juzi juzi hapa wanasema amesajili kwa B4 na something. Unaweza kufananisha kikosi cha Yanga na cha Simba? Hebu mantiki, chukua mfano huo au uweke kichwani kwako, au mwanachama wa Simba au hata mpenzi wa Simba. Wachezaji wa Yanga wote wale wamesajiliwa kwa B4 na something. Simba anakuambia wamesajili B7. B7 sio masiala kaka. Mimi naomba viongozi wa Simba na wanachama wa Simba lazima wakae wahoji. Kwa nini hela inakuwa nyingi na mnenda mafanikio yake hakuna? Wataijenga timu kwa muda gani? Kadiri wanavyozidi kusema kwamba labda mwakani Yanga ndivyo na yeye anavyojiimarisha. Haitaweza kutokea hata siku moja kwamba Yanga wakawa chini ya hapo kwa msimamo. Sasa hivi tuna malengo mengine tofauti na wao. Sisi tunaangalia kujenga uwanja. Tunaangalia kujenga uwanja. Ndio malengo ya Yanga sasa hivi. Mambo ya kusajili na nini tulishasajili tayari na tutaendelea kusajili vifaa vinavyoeleweka. Mpira wetu umekuwa. Na washukuru sana viongozi wa Yanga, wanakuwa na msimamo. Palipokuwa na ukweli wanauweka ukweli, ikishindikana wanasema ukweli. Mayele tumemshindwa na walisema wazi, na kiwango chao walishasema kwamba bwana huyu anataka kiasi kadhaa. Sisi kama Yanga hatuna uwezo huo. Mayele akaondoka. Hatufichifichi uzuri wa viongozi wetu, kitu kimoja hicho. Na nawaombea Mungu wazidi kuwa na mshikamano na wanachama na wapenzi. Ila kama tutaendelea kuwafunga Simba kila wakati tutakuwa hatuna mpinzani, na mimi singependa namna hii, kwa sababu huu ni mwaka huu unaendelea. Yaani sisi hata kama mechi zote tucheze na Simba, sitegemei kama Simba atamfunga Yanga, japo wana kauli yao ya kusema kwamba sisi tunajiandaa. Sisi hatujui kujiandaa kwao. Tunapoingia kwenye mbungi mbungi, na historia inaandika. Tunawaombea Mungu, vinginevyo wasiwe kama Azam. Azam hawakutoa heshima yao kwa Yanga, ndio maana wakapata kisago kile. Tulivyotoka nao draw Zanzibar, kaona hii si tunawaweza hawa. Unaona yule mtoto sisi tumemlea wenyewe pale, atukatia viuno pale.
Kautaka, kautaka na kapewa.
Hii hali lazima aelewe yule Faisal, tumemlea wenyewe pale, wewe kuikatia taasisi kama Yanga. Nashukuru sana kipigo alichokipata kisago kile, hawatakisahau Azam na wataiheshimu Yanga. Mimi sina zaidi ya hapo.
Bwana, nashukuru sana bwana, umesikia wadau wamezungumza hapo, una kipi na wewe cha kuzungumza?
Bwana, mimi kikubwa kwanza naitwa Ali James Msunga. Yaani kikubwa changu ninachoongea kuhusu Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi kama alivyoongea babangu hapo. Sasa hivi malengo ya Yanga ni makubwa. Kwanza kutengeneza uwanja na kusajili wachezaji waliokuwa bora zaidi. Na klabu ya Yanga sasa hivi katika Afrika Mashariki au Kiafrika iwe klabu bora, iwe mfano. Na mpira unaocheza Yanga watu basi kishabiki au na nini watu wajifundishie pale Yanga. Na Na kama alivyoongea mzee wangu kuhusu mambo ya Azamu, kweli Azamu hajaiheshimu Yanga. Na yule kijana wetu tumemlea mwenyewe na nyota akaipatia Yanga. Na kweli Mwenyezi Mungu kamfungulia akapata bao la kwanza, kaenda kukata viuno. Basi mtoto kautaka na kayapata. Kapigwa bao zake 4 na mpaka sasa hivi pale Azam sasa hivi yani kuna changamoto kubwa baada ya zile bao walizofungwa na Yanga. Na sielewi siku na nini pale mpaka sasa hivi, maana kuna vurugu vurugu ya chini chini ila haijatoka bado, hatujazipata. Tukizipata tutaongea media. Langu mimi ndio hilo tu.
Bwana, ndugu zangu, tumechangia vizuri kila ambacho kimezungumzwa na nadhani kimekuwa na tija kwa namna moja ama nyingine, tunachangamsha kijiwe. Lakini ndugu yangu hapa ananikumbusha kwamba kocha wa Azam Yusufu Dabo, matajiri wanasema kama watashindwa kuiondoa APR, kwa sababu mpira tumeuona kwenye mechi yao hapa waliocheza hapa 1-0, kama watashindwa kuiondoa APR basi yule bwana watamuondoa. Na maana kwa sababu timu kama usajili ilishafanya, kama wamekupa kila ambacho ulikuwa unahitaji, basi hapata kuwa na sababu ya wao kuendelea kuwa na wewe, kwa sababu tayari walishakupa msimu wa kwanza wa uangalizi. Huu ni msimu wa pili, wanategemea sasa kama kazi inaenda kuanza. Benchika kwenye hili, hebu tia neno kidogo.
Asante sana. Unajua, unaweza ukawa na kila kitu lakini ukashindwa kutumia maarifa au ukashindwa kupata washauri, yani watu wa kukushauri. Na ndio maana matajiri wengi wanaweza kuwa na pesa, lakini sio wao wanaobuni miradi. Mara nyingi miradi yao inabuniwa kwa kupata washauri ambao wanaweza kuwashauri namna ya kuizungusha zile fedha zao. Ili Azam kuna kitu hajaliangalia bado. Nilitamani siku hata nikipata wasaa kwenda kuwashauri uso kwa uso, kuwapa ushauri mwingi sana, lakini kwa uchache tu, Azam kuna kitu wanakosea kulingana na ushindani wetu wa Simba na Yanga pa nchini. Wao kwenye nafasi za uongozi wengi waliokuwa mule ni wale wale ambao wapo kwenye system ya Simba na Yanga. Hili linachangia sana kwa watafuna Azam, kwa sababu jiulize, Azam wana kila kitu, hakuna wanachokikosa Azam. Wakitaka mchezaji wa aina yoyote wanampata, kwa ukiangalia tu sura ya Azam ilivyo. Mimi nilitamani siku moja mwenyekiti wa Azam awe Yusufu, CEO wa Azam awe Omari, kamati ya usajili au kamati ya usajili akiwa Yusufu, basi mwenyekiti au yule Abdu nani anaita Abu anaitwa Abu Bakar Abu kama sikosei, ile familia ya Azam ndio anaitwa Abu. Bana. Basi wewe Abu kuwa mwenyekiti wa Azam, wewe Omari kuwa CEO wa Azam, Yusufu ni kamati ya usajili. Sio, unaelewa vizuri bwana? Alafu nyinyi sasa msimame kuisimamia Azam yenu. Hakuna atakao walaumu kusema hii timu ya familia, timu inajulikana ni Azam. Unaona bwana, msingi wa timu ulipoanzia haina alama kwa mtu yoyote. Nyinyi sasa jiorganize familia. Wewe kaka kaa pale kuwa CEO. Wewe kaka kaa pale kuwa mwenyekiti. Wewe kaka kaa pale kuwa kamati ya usajili. Twende kazi. Wanahabari tunawatoa pale. Hashimu Ibwe utabaki hapo hapo kutokana na nafasi yako. Umetutumikia sisi kutoka kwenye Azam Media, sasa umekuwa mwanahabari wa klabu. Kaa hapo hapo kwenye kitengo chako Hashimu Ibwe. Sasa wao watekelezaji. Alafu uone kwenye utekelezaji wao kama kuna kitu kitachemka juu ya Azam. Watatuchemsha akili hata sisi Simba na Yanga. Lakini wanataka kufanya kugeza Simba, sio katoka Kigoma, sisi katoka wapi, si mwenyekiti katoka wapi, wajumbe wa kamati sio toka wapi. Watachemka kila siku kwa sababu ndani ya Azam Simba na Yanga zinaishi. Kwa usitegemee Azam kupata mafanikio kwa bora. Timu Azam toka 2007, 2007 sikosei, kuchukua ubingwa. 2010 ubingwa 2010 ngapi? Na 13. Unazungumzia ni miaka 21, ni miaka 11 sasa. Hivi ni kweli timu kama Azam inadumu miaka 11 bila kuchukua ubingwa kwa mara nyingine? Ilitakiwa Azam naye awepo kwenye zile rekodi za kuchukua kombe la ligi kuu, angalau mpaka sasa kachukua mara tatu, mara nne. Yaani kuna kitu aonyeshe kwamba naye yupo kwenye ushindani. Yaani mara tatu, mara nne, maana naye yupo kwenye ubingwa amechukua. Angekuwa ni sehemu ya kusumbuana na Simba na Yanga, lakini kutokana na wao kama timu wamesusiana, Yaani kama ile timu imesusiana, walitakiwa Azam ile timu waifanye kwanza kama ya familia. Sisi mbona unaona Simba wanasema timu ya Mo, timu ya familia. Mashabiki usemalizika. Bwana acha hiyo ya familia. Lakini kuna kitu sisi tunakitafuta, tukipate. Wewe hata mko mdogo shangazi yako Mo weka pale kaeni. Mashabiki wamelizika. Sio leo bwana. Sasa kwa nini Azam ashindwe yeye? Wakati yeye ndio familia zaidi. Yaani Azam ndio familia zaidi kuliko hata timu zetu hizi. Timu zetu hizi taasisi hizi timu za wanachama, lakini mtu mmoja amekaa ameshikilia nguvu kubwa, na watu walishauriwa, watu walishawishi sana mashabiki wa Simba. Kataeni uongozi huo, uongozi wa kifamilia. Mashabiki wengine wanakuambia hapana, hata miaka 100 ndio huyo huyo. Sasa hapo itakiwa kwa Azam wakubali bwana, sasa tuvunje uongozi huu. Sisi familia kwanza tushike miaka 5 tuone utofauti wa Azam wa miaka 5 tukishika wenyewe na familia, utofauti wake utakuwa kwa sehemu gani? Maanake kuuzwa kwa timu kwanza kunatokana na kwa viongozi wenyewe. Viongozi, kwa nini sisi tunashiriki wakati mwingine Simba wanamlaumu Mangungu, wanamlaumu Toyageni? Kuna chembe chembe za kutokuwa na imani na watu kwamba utendaji kazi wao kuna sehemu huenda kwa wanafanyaje, wanashiriki kuuza timu. Maana sasa hata Azam ule watu wao wapo, ila kwa sababu sio timu ya wanachama. Wanachama hawana nguvu ya kulaumu wala kulalamika. Ukipenda Azam ipende mwenyewe kwa mapenzi yako, kwa kupewa jezi ya bure na kula ice cream ya Azam. Itakiwa wao ndio waonyeshe uchungu. Yusufu aonyeshe uchungu na hii timu. Yusufu anaipenda hii timu. Lakini kwenye kuipenda hii timu huenda kwa hakuna watu wanaomshauri juu ya ile timu. Wabadilishe uongozi, wabaki wao wenyewe kwenye uongozi. Huo mimi ndio ushauri wangu wa mwisho kwao.
Bwana Benchika, tumesikia maoni yako hapo. Jamani, ndugu zangu, wakati ni ukuta, muda wetu umetukimbia jamani. Lakini kwa upendeleo mzee wangu, kwa upendeleo tumalizie kabla hatujatamatisha.
Mimi naitwa Habibu Ismail, mwanachama sio mpenzi, mwanachama wa Simba, kadi namba 100 1150. Kwa hiyo mimi nataka kuungana na Benchika kwa maelezo yake. Mimi mpaka saizi nawaambia wanachama wa Simba au wapenzi wa Simba, tusiwe na imani ya kuchukua ubingwa, tusijipeleke huko. Timu yetu sisi tunajenga, kama tunajenga tukubali maumivu. Na hata wa Yanga miaka 4 sasa, miaka 3 4 walikuwa wanakwenda mpaka wanatembeza kibakuli, walikubali, walivumilia na mpaka timu ilivyokuwa hapo. Na sisi hatuwezi kujenga kwa mwaka mmoja. Tumefanyiwa hujuma, hujuma ile tumeiona, na sasa hivi Mo kaamua mwenyewe kuingia kwenye mzigo, na tunaona hatuwezi kusajili wachezaji tukategemea watupe mafanikio kwa wakati mmoja, au baada ya kufanya usajili wategemea kwamba sisi tutakuwa mabingwa kwa mwaka mmoja. Wale wachezaji kwanza, mimi na imani kwamba wachezaji wazuri, tuna mapungufu machache tu, yale mapungufu yanatakiwa kurekebishwa, sio kwa mwaka, kwa kipindi kimoja. Inaweza kuja usajili mdogo ambayo dirisha dogo mpaka dirisha kubwa mwakani, tunategemea tunatengeneza timu mzuri. Sasa hivi hatuwezi kupingana na Yanga kwamba wana timu mzuri na wana wachezaji wazuri, lakini hawa wachezaji wazuri hawakuwapata kwa siku moja, waliwapata kwa miaka 5. Mimi nadhani nikasema hivi, tangu ile mihula minne tulikuwa tumeshinda sisi mpaka kuja hii mihula mitatu, wametengeneza kidogo kidogo, hawakuja tu mnoa wakapata timu. Sasa hivi wanajivuna kwa sababu wana muda mrefu, wamesajili timu kwa kidogo kidogo, na sisi tutaendelea kusajili timu kidogo kidogo, na tutafikia mahala tutakuwa wazuri, sio kama wanavyozungumza wao kwamba sisi wataendelea kutufunga tu. Timu ya Yanga na Simba, nataka kuzungumza uhalisia. Timu ya Yanga na Simba hawategemei timu mzuri. Timu ya Yanga na Simba kuna mpira ndani ya pitch na kuna nje ya beach, ya pitch, yani nje ya uwanja. Kwa hiyo ndio michezo tunacheza. Watu wasio wanaozungumza hivyo hawajakaa Simba na Yanga na wala hawana kwenye Simba na Yanga, wanazungumza mitaani. Mimi kama mimi binafsi nimeshakaa kwenye timu ile zaidi ya miaka 17, nakaa na timu na nimesafiri na timu sehemu zote, najua kuna maana gani kwamba timu hizi zinashinda. Kuna shinda kwa mpira, lakini hata ukiwa na mpira kama haya mambo mengine hukuyafanya utafungwa tu. Na unaweza kuwa na timu ya Simba ikawa mbovu akamfunga Yanga, na Yanga ikawa mbovu akamfunga Simba. Lakini sasa hivi tunakwenda kuihalisia kwamba mpira kwanza ni pesa, tofauti tunavyokuwa tunacheza sisi zamani. Wenzetu wana hela, hata kama hela ya kinani, lakini kibaya zaidi Yanga walichokifanya hivi sasa hivi inaonyesha kama wananunua.
Kwa sababu timu zote wao wameingia udhamini. Kwa hiyo ni rahisi hata kuongea nao kwamba tufanye hivi, watakubali. Mfano Kosi wanaidhamini wao, nani Namungo wanaidhamini wao, alafu yani ile timu ya Mbeya wanaita nini ile iliyokuwa polini Ihofu wanaidhamini wao, nani hawa Singida, hawa Singida nini sijui wanaidhamini wao. Hivi unategemea wewe mtu anayekudhamini hata akizungumza kitu utakataa? Kama mfano wewe mke wako kama baba nataka kuchapa kiboko, utakataa? Utakubali tu kuchapa kiboko. Kwa hiyo hiyo kwanza naambia TFF wasikubali Yanga wadhamini hizo timu zote, na wao wanashiriki ligi. Kwa hiyo hatuna imani. Tunawaomba kabisa kwamba wadhamini hao mashirika mengine, sio Yanga, ambaye Yanga wao wanadhamini ndio wenye timu ya Yanga, hapo wanataka kuidhamini timu zingine. Wapo ni rahisi. Sasa huyu anazungumza, kampeni maiki azungumze basi. Azungumze, ampe maiki azungumze. Unasikia bwana? Kwa hiyo sinachosema kwamba timu zetu hizi, timu sisi Simba kwa kweli hatuwezi kushindana na Yanga. Yanga wenzetu wako vizuri. Mimi nazungumza ukweli. Yanga wenzetu wako vizuri, lakini sio kwamba tusikate tamaa. Hata wenzetu hawakukata tamaa kwa muda wa miaka 5 au 6. Mimi naweza kusema hivi, hawakukata tamaa mpaka wamefikia hapa walipofika. Walikuwa wanakaa na vibakuli kuomba hela. Lakini sasa hivi wamekuja wamepata mtu ambaye anasimamia mpira na anaupenda mpira. Watu walikuwa pale wamekaa Yanga wasanii, walikaa wasanii, wameangalia wasanii, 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 wasanii mpaka walipoamua kuwasimamisha wale akina Mago, akina nani, akina Bin Kleb, ndio wale walikuwa wanaharibu ile timu. Akina Bin Kleb, akina mzee nani wa nani huyu wa nani wa Kiluvya, nani marehemu sijui mzima sijui, akina Bedi Mziba, akina mzee Mziba walikuwa wanaisaliti ile timu. Sasa hivi wamekuja pale watu ambao wanaipenda timu na wameamini kufa na kupona kwamba waitengeneze timu. Ndio timu ile unaona vizuri. Hata sisi tuna watu ambao walikuwa wanaisaliti timu, na ndio maana Mo kaamua sasa timu ile aichukue mwenyewe, kwa sababu ya watu sio waaminifu. Tunakwenda kusajili wachezaji, wanasema tumesajili milioni 300, kumbe wamesajili kwa milioni 50. Wachezaji tunaona kama wale hawachezi mpira. Lakini mimi na imani kwamba ile timu waliyosajili itakuwa vizuri. Bado haijapata tu muunganiko na muda mchache. Ngoja tungoje miezi kama 3, 4, 5 wacheze ligi. Hata kama tutafungwa lakini itakuja kuwa vizuri. Watachomeka watu. Tumeona jana timu yetu. Mbele hatuna kitu. Nyuma huko po vizuri. Kwanza midfield kuja huku chini wako vizuri. Na ndio maana wale walikuwa wasogei. Unaona? Sasa mimi naomba niishi hapo kwamba Yanga wetu wazetu ni wazuri. Sisi tunatakiwa tuwe na imani na uongozi wetu. Tucheze mpira. Tutaangalia tu baada ya miezi 3, 4, tutaangalia timu imebadilika vipi. Kwa sababu muhula mdogo na timu na dirisha dogo linakuja.
Sawa, tulianza kwa kumzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye alionekana jana kwenye uwanja wa KMC Complex. Baadhi ya watu walikuwa wanaamini kwamba ule bwana na mapenzi na Simba, lakini wengine wakajibu hoja kwa kusema kwamba mchezaji huyo ni mtu wa mpira, kwa hiyo haikuwa ajabu kwake kwenda kuishuhudia Simba ikicheza. Baadaye tukaongelea Simba performance yake na matumaini ambayo timu inaonekana kuwa nayo katika ujenzi wa project yao kujenga timu ya muda mrefu zaidi. Wadau wakazungumzia hayo pia, lakini tukamalizia mwishoni kabisa huku pale ambapo Yanga wapo, Simba safari ambao walionayo kufika kule, watu wakajitanabaisha bwana wajumbe hapa, lakini tukamalizia na kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Azam. Mpaka hapo hatuna la ziada. Wadau wamezungumza vizuri, na mimi naamini mtazamaji wa Mwananchi Digital utakuwa umefurahia kile ambacho wadau hapa wamekizungumza. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mimi naitwa Elias Solomon, niseme asante. Jumatano nao ni siku takuwa hapa kujadili ya kimichezo.